Mpiga mtu chuma tatu leo EF Mbogo Maji, mmemfunga goli 4-0 katika kombe la Azam Sports Federation. Mchezo wa kwanza mmekuja kwa kishindo, mnatishia Makianga.
Mimi nisemee tu kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema mpaka leo hii kucheza na EF. EF nisemee kwamba sio timu ambayo ya kubeza beza. Timu ambayo ilikuwa kwenye msimu wa ligi kuu mpaka leo kukutana kwamba iko kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, ila kikubwa kwa sababu mkubwa ni mkubwa, unapokutana na mkubwa kwanza lazima uje na heshima kama wale wenzetu Makorokoro FC wanapokuja kwa heshima. Ukija vibaya sisi tunakupiga hata goli 9 au 10. Ili kukizi kiwango cha ubinadamu lazima mtetea haki yake. Kwa sababu ukishampiga goli 10 au 12 au 9 ni sawasawa kwamba kafu au shirikisho la mpira duniani lazima itakuadhibu kukuuliza unyanyasaji, kwa sababu atakuuliza kwa nini umewapiga goli 9.
Yaani mmefanya unyanyasaji.
Kwa ili kuwatetea haki za kibinadamu lazima umpige goli 4, na ndio maana yule kaja kwa unyenyekevu akasema, kaka wewe ni mtu mzima, mimi nalinda, mimi nakuheshimu na mimi nakujua, umezoa mwaka 1935. Kwa kaka nakuheshimu sana. Kwa kaja kwa heshima, kwa mikono nyuma, lazima tumpige magoli pasavyo, magoli 4. Ingawa kwetu sisi ni madogo, lakini kwangu mimi ni mengi, kwa sababu kutokana tungemuongeza mwingine hata 9, matokeo yake tungeishusha brand ya shirikisho la mpira Tanzania hapa kwanza TFF na shirikisho la mpira duniani lingetushusha sisi brand yetu, ingesema kwamba hawa tumeonea. Kwa hiyo ndio kibaba tukaadhibu tukapata goli 4.
Handsome Boy Makianga leo tunaona kwamba mzee wa kuwajaza Makambo ameingia mara tatu kambani. Unazungumziaje magoli ya Makambo?
Bwana, kwanza na jina walitaja goli kweli, mimi ni Msamboi kweli, Makianga. Kweli ni Msamboi na mzuri kweli jamani. Umeona vizuri. Mimi Msamboi kweli. Maana kuna masiza afu kuna Msamboi. Kikweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikweli Heritier Makambo kwanza ni striker mzuri. Striker ambaye kwanza anajitambua na anajifahamu kwamba umuhimu wake ni upi. Sawa. Ingawa tunasemea kwamba unajua katika mpira kuna mastrika wengi ambao ndio na mpira, kuna mwingine aanze, kuna mwingine asianze. Na kuna mwingine awe mbadala wake na kuna mwingine asiwe mbadala wake.
Mfano kama Yanga pale kuna Mayele ambaye ndo anaanza na sasa hivi Makambo, nani aanze kama wewe mwalimu?
Mimi sio mwalimu. Usiniulize mimi swali kama hilo. Siwezi kukujibu.
Yaani wewe kama
Sio, usiniambie kama. Mimi sio mwalimu wa kukujibu kwamba yeyote atakayeanza ni striker wote wazuri. Kwa sababu ukiniambia kama kuna mengine unanichokonya mimi sitaki.
Wewe si mfano?
Sio, usiniambie mimi mfano, wote wataki yoyote yule aanze.
Basi wewe kama shabiki.
Sawa, yoyote yule aanze ili wote, yoyote akianza Mayele, sijui akianza Makambo, sijui akiote, sawa, wote ni wachezaji wetu kwa sababu sisi tumanunua sisi kwa pesa zetu sisi wenyewe. Sababu wale ni mali yetu sisi wenyewe.
Nani hatari?
Nini?
Nani hatari?
Unasema wote hatari. Wote hatari. Kwa sababu ukija kuangalia nani ndugu yetu Fiston Mayele ana goli 3 na huko ana goli 3. Wote wakali. Fiston ana goli 3 ligi kuu na huyu Azam Federation ana goli 3, wote wakali.
Ukimfananisha na mtu kama Kagere ambaye ana goli 4, unadhani labda ni nani forward mzuri zaidi kwa namna ambavyo wanacheza wote maforward hao watatu?
Usinifananishe na mtu ambaye mzee alozeeka. Yule ni mzee.
Mzee ana busara?
Sawa, ni mzee kazeeka, huwezi kumfananisha na mtu kama Fiston Mayele, huwezi kumfananisha mtu kama Heritier Makambo. Yule tumtoe kwenye fomu. Ingawa alipata magoli 4, si mbeleko mbeleko mbebe mbebe na Nilo Zimwando, lazima wapewe, lazima ana goli 4 kwa sababu kuna sehemu ambayo sio sahihi ya kufunga, sio sehemu ambayo ya offside analazimisha, lazima apewe. Kwa hiyo mpeleko ni bebe. Yes. Kwa hiyo kama ingekuwa na sisi mbeleko ni bebe, na sisi ingekuwa kama ile pale kwamba ile goli sio offside, lingekuwa na yeye ana 4 vile vile, hata sasa hivi ungemtaja Fiston Mayele. Goli tulifunga hapa goli la 4 Fiston Mayele kishikafunga goli hapa. Mechi ya Simba na ya Yanga wakataka kusema offside. Silikuwa goli wakasema kwamba offside. Kwa hiyo naye angekuwa na goli 4. Umeelewa? Wengi kwa goli kwa sababu usiniulizie na mtu kama yule.
Mnaenda kucheza na Tanzania Prisons, wanasema ukiweka kichwa wanaweka mguu.
Akiweka kichwa Pira gwaride kwa sababu sawa, kama pira gwaride hajitambui kwa sababu mpira hauna kupigana ngumi.
Pira gwaride. Ukiweka kichwa wanaweka mguu.
Mpira hauna nguvu. Mpira ni ustaarabu. Sawa, mpira cheza mpira ambao uonekane hata sehemu yote hata kusajili kukuleta sehemu nyingine. Hata kama ukitumia nguvu nyingi kumpiga mtu kichwa, sawa, kumpiga mtu ngumi sio mpira. Unajishusha hadhi kama ukiwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo lazima ujishushe hadhi. Cheza mpira mzuri hata watu wakuone kwamba umecheza mpira mzuri.
Shukrani sana Handsome Boy.
Handsome Boy, asante sana.